Game ilikuwa nzuri kwa sababu timu zote mbili tuliweza kupossess mpira, kila timu ilikuwa inahitaji magoli. Kwa hiyo tunaweza tukashukuru Mungu tumeweza kudefend vizuri, tumeweza kuruhusu goli moja, lakini pia naweza kuwapongeza wachezaji wangu kwa sababu tumeweza kupata goli moja. Ni nzuri kwetu kuweza kutoa draw ya 1-1 kwa sababu tungeweza kufungwa ingekuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumeweza kutoa pointi moja, tumeweza kutoa goli 1-1 na pointi sawa.
Nyie labda watu walikuwa hawapi nafasi kubwa sana. Upambanaji wenu unauzungumziaje kwa dakika 90?
Mimi nafikiri maneno yanaongelewa nje ya uwanja tu. Mwisho wa siku timu zikija uwanjani kitakachoonekana ni uwanjani.
Hii ni mechi yako ya pili ya dabi ya Simba na Yanga. Unaonaje progress yako kwenye hizi mechi? Pressure ikoje kabla ya mchezo na wakati wa mchezo?
Pressure ni kubwa, lakini mchezaji kama mchezaji lazima uwe na confidence kwa sababu nimecheza mechi nyingi, nimecheza mechi za kimataifa, kwa sababu nimecheza mechi za kimataifa. Kwa hiyo hii sioni kwangu mimi kwamba ni mechi ngumu sana kwa sababu tayari nimeshacheza mechi nyingi na confidence. Kwa hiyo cha msingi kujiamini tu mchezaji kama mchezaji.
Umepata nafasi mechi ya 8 sasa kwenye kikosi cha kwanza, pamoja na Ngao ya Hisani itakuwa mechi yako ya 9. Unaizungumziaje nafasi yako kwenye kikosi cha kwanza?
Nashukuru Mungu kwa sababu ni upambanaji wangu na kile ambacho namuonyesha mwalimu ndo kile ambacho naendelea kupewa nafasi, kwa sababu kama ningekuwa sichezi vizuri ningepewa nafasi nafikiri nisingekuwa katika kikosi cha kwanza, lakini kama niko katika kikosi cha kwanza basi na maana juhudi zangu mazoezini, juhudi zangu ninapopewa nafasi, ninavyomuonyesha mwalimu, basi mwalimu anaridhika na ndio maana naendelea kupata nafasi.